Simama, lazima mamlaka zingine zinyamaze kimya. Mesha nielewe. Rais akitamka neno, hata kama kamanda alikuwa na utaratibu, mtendaji, OCS, ODC, nani wote inabidi waache mambo yao mara moja, wafuate iliyotamkwa na ile mamlaka. Kwa hiyo ukisikia jambo lote tunasema watu wengine sisi tunataka tutoke mazingira ya maji mabonde na nini, akitamka huyo akisema jamani, ni huru, kila mmoja ajenge anapotaka, kila mmoja anaanza, kwa sababu ile mamlaka imetoka Ikulu kwa mtu ambaye ni mkuu kuliko mwingine katika taifa moja. Hiyo ndio tambue mamlaka. Na tunaposema mamlaka, na wewe unayo mamlaka. Mamlaka yako inaishia kwenye mwili wako na maisha yako, sio? Unanielewa? Mamlaka yako inaishia wapi? Kwenye mwili wako na maisha yako. Ndio maana unaweza ukasema sitaki mimi kwangu fanye hivi, na ikawa sitaki mimi kwangu niishi na watu wa hivi, na ikawa maisha yako, ile mamlaka inaishia hapo. Hiyo mamlaka haivuki kwenda kwingine. Kwingineko ni kutoa mawazo na mchango wako, unaweza ukakubaliwa au ukakataliwa, lakini tukisimama na mamlaka ya kwamba hapa sitaki kwako. Kwa hiyo usije ukachanganya mamlaka ukaileta mahali hapa. Kwa hiyo mchungaji kama mchungaji, kuna mamlaka nyingine naweza nikaitamka, ni kwa sababu tumeliangalia neno Yesu anatakiwa litamkwe lipi kwa wakati huo. Tuko pamoja? Inaruhusu, inabidi nitangaze leo tamko ni hili. Kama ni tamko la kwamba hapa hakuna mtu atakayebatilisha, maana yake kama mtu atakayebatilisha, wewe utaanza na kushindana na yule anayetoa tangazo, lakini utashindana na aliyetuma ile mamlaka ambaye ndiye mkuu. Tuko pamoja? Ndio maana nishukuru sana kwa ajili ya somo hili, ni zuri sana. Tuitambue mamlaka. Sasa kama habari za maisha yetu ya kubarikiwa, mwenye kuyasemea ni Mungu mwenye mamlaka zote duniani. Hakuna anayeweza kazuia. Hakuna Mchina ataikwepesha laana, hakuna Mwingereza ataiondoa laana, hakuna Mwamerika ataiondoa laana. Maana ukienda na huko wako waliolaaniwa, si ndio? Ni Mungu. Laana ikitamkwa kwako, maisha yako yanakuwa hivyo. Kaini sijui alikuwa ni mzungu ni Mwafrika sijui, lakini naye akalaaniwa. Na Mungu anaendelea kusema tusipofanya yale Mungu anataka, yeye atalani. Na anasema atakulani kwa sababu gani? Hana mtu atakayemzuia, hana atakayemshauri. Leo hii akina Tundu Lissu si wamo ndani, si wamo, awe na kosa awe hana kosa, lakini jibu kaa humo kwanza. Na wengine wameanza, jamani, mama, tunaomba tu mhurumie nchi yetu, jamani, twende tuzungumze, twende. Ni yeye, lakini sio yeye anaanza. Na kipindi cha Nyerere alikamata jamaa moja amekimbia nchi zaidi, sema mleteni, kafikishiwa ndani, katandikwa mo miaka, akasema kaa humo gerezani mpaka siku nitakapolalaga nimeota ndoto kwamba nikutoa. Walianza kumwomba na wazungu akamwambia Nyerere, msamehe, bodi yote ya nchi, wazee washauri, msamehe tu, msamehe. Nasema kwamba tunamsamehe, lakini asiendelee kuwemo kwenye hii nchi. Yeye ndiye mwenye mamlaka. Hata kama ungelinunua mabasi kama Msukuma, wewe kosa ile mamlaka, unaambiwa kuanzia leo barabara la kutoka Geita kwenda Bwanga usipite. Tukikuona kamata gari ipeleke polisi, na polisi atakayeliachia hilo gari tutashughulika naye, hakuna gari itabaki hapo. Unanielewa? Ni mamlaka. Kwa sisi yuko Mungu mwenye kutupa ile mamlaka. Akisema na kubariki, umebarikiwa. Hata asema mwingine hapana, Mungu hapana, hakuna atakayezuia.
Baraka zitakuja. Kwa hiyo Mungu akubariki sana mtumishi wa Yesu. Na ubarikiwe pia na wewe kama umepokea mambo haya. Tamani sana kutamkiwa baraka. Nilikuwa na watu fulani walikuwa napenda kusema, mchungaji, tumepeleka sadaka hajatuombea. Sasa wewe umeleta, mchungaji hayupo, umefikia ukabandika hapo sebuleni, alafu ukaenda jumla, nifanyeje? Nalo ni tatizo la mchungaji. Wewe mwenyewe hujaelewa umuhimu wa nini wa ile sadaka. Ngoja nikwambie, kuna wengine hata zibahasha ya kutolea fungu la kumi, unakuta mwingine mpaka kamekuwa kadaso, yaani mpaka hata akaeleweke, ila ni mtu amekabeba sana na hakina umuhimu. Utamtengeneza wewe aone kile ni cha muhimu. Mwingine sokoni, hata kama imeenda imecharika hapa mpaka hapa, anaenda tu, haoni umuhimu. Siku moja nikaona kuna wamama wengine akiolewa okakadwale hakutorwa, alipomaliza kuolewa, kwani nakaa na ukaoga, natafuta tena mwingine wa nini? Sisi tulishakatosha, tulipata. Haoni umuhimu tena wa kufanya nini, wa kuoga. Nani atampandia huo umuhimu kama yeye hataelewa hivyo? Mawili kiko anatembea hivyo hivyo, nani sasa msaidie? Mpaka tuje tukushikilie, tukunyoe kwa lazima kabisa kasaji, tuje tukuvalishe nguo kwa lazima, zile mpya tukutafutie kwa lazima. Na wababa nao hivyo hivyo, anaenda tu hivyo hivyo, pita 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 sokoni, misuruali haieleweki. Siku yenyewe ya mara kutaguka yulagala ajile tu tunana umwone mke wake ameanza kumkwepa na akubonile na akubonile wabizile na bangangu, kuna wengine, kuna wengine, ana wengine. Nani anapenda kutembea na kinyago? Sio jifananisha. Jamani, tukisema nimekutukana wewe mwenyewe ndio umeamua kujiunga hivyo, wewe kama kinyago. Sasa kama unapita sokoni kila mmoja anakuangalia, si kwamba anafurahia umependeza, anakushangaa. Si ni kinyago? Umuhimu wa wewe ni wewe tu, utambue kila kitu. Mwingine yupo tu hata kabahasha ananunua mwenyewe. Kuna mama mmoja ameleta kabahasha amechonga mwenyewe, haka hapa amechonga mwenyewe, kakuwa anafungua hapa, anaweka fungu lake la ni yeye mwenyewe, ni yeye tu. Unaweza ukamuuliza hilo tangazo. Wengine nao si wanafikisha, haendi kuuliza ushauri yeye, anafika mlituachia mafundisho, mlituachia mafundisho baba, leo ndio ilikuwa neno. Sijui liacho umechonga kabahasha baba, mchungaji ndiye kama kashikilia hapo hapo, kila anatuambia wengine hakili ni kama hazi. Baba ubarikiwe mama, ndio tatizo lako hilo hilo. Mimi nakwambia jifunze kusamini, nunua hata kabahasha. Kwani hapa sikuwahi kuwatengenezea bahasha, nikawa nanunua rimu ya hela ya Kalingwa kititoleo ya Bugoro. Mimi nimenunua rimu mpya, afu naikata naichonga na bana vizuri. Ye magete ya kunje kunje obuyu. Nuteta na kuteta. Bwana Yesu asifiwe sana. Hangi nune naling'oro kweli. Na watoto tu ukiwa unamwogesha na kucheza kwenye matope. Sinunue na nguo mpya na mwacha acheze kwenye matope sawa sawa. Naomba mtu mmoja anisaidie hizi bahasha yenyewe hapo, mabinti mmoja wapo. Kila mmoja mgawie bahasha yake. Ukikuta bado imo hela naileta kwa uaminifu, na mimi nasahau.
Mamlaka ya kubariki. Ukimaliza na niambia nimemaliza, halafu nitoke hapa watu waende wakati. Unajua kuna wakati mwingine mimi nilipokuwa labda ni mzee wa kanisa Kadama, nikuulize wewe, tangu umeokoka uliombea, unakumbuka uliombea mara ngapi na mchungaji uliyesata? Hamna. Utasata. Kwa nini huendei kuombea? Basi nyamaza tu hivyo hivyo tu. Najaribu kutoa mfano. Tumika vizuri. Unapokuwa unatumika, hakuna binadamu asiyeugua. Sio, mnanielewa? Hayupo. Yapo yanayohitaji kuombewa, yapo ambayo mengine unakabiliana nalo. Yaani bebe nuru nurukane karibu tolo miatu. Yaani hata mtoto wajaribu. Yaani mbio banasangwa nasangwa bagosha nasangwa urubanza kurorege kandi kini karibu tolo mia. Were magagete ntambo. Unajua mimi hoga nasemaga kama ni mashetani tumo na twenyewe tule tudogo tudogo tungine urubisa tumatege wote watu tungi kofi tu. Unajua mimi ninaposhangaga mzee na nashangaga mtu anapo, mimi nawaeleza ili wakue tu kiroho. Mwingine anasema mchungaji, enindo yene yeye yani himpa mafua yani mchungaji ikoro ni leo hatari ni jamani na mafua. Hivyo wewe sasa ukatwaraga he mengine kataa tu, mengine pinga tu, hata wewe mwenyewe. Biblia inasema mpingeni shetani naye atafanya nini? Atakimbia kwa mamlaka ya jina la nani? La Yesu. Ukiwa unaziinua sadaka zako, tuko pamoja. Jambo mengine sasa, leta basi kwa mchungaji, kwa kweli mwanangu, pole pole pole, kaa hapo tushughulike. Karibu shetani mpaka kulilinja, si ndio? Nasimama hapo, mwingine mwingine hapa, mwingine hapa, toka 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 toka, toka toka toka, pigwa pigwa pigwa. Mwisho jamani, jamani, mimi nishawahi kusikia mapepo mengine, mumeniua, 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 mumeniua. Kwani linasema umeniua, umeniua, si nasema umeniua, kumbe tuko wengi. Na sisi tunapokuwa wengi tunaongeza uzito, na yenyewe yamo na maoga, si ndio? Si unasikia kwamba pepo likitoka kwa mtu mmoja linaenda kutafuta wengine wenye nguvu kuliko lenyewe, kashikali manaka andika tena nguzu. Sasa nili ani ndoto nyika ulipe kidogo gwira muliso chungaji siamini sana tizani ahenaha ikole nyama ukaigwa hene baba ati. Jamani, yani yeye anajumlisha mbweha iliyopiga usiku pale alivyoamkia tuko la nani la inzi iliyompiga kwenye jicho, akaunganisha inzi na ile mbweha, tayari linakuwa jaribu. Mchungaji, kabiliana na haya mambo, uanze kufukuza mbweha, ufukuze na inzi, hafu uzima ushuke. Jamani, tunayo mamlaka tumepewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ogosha, tulina mbinu. Tunapokusanyika hapa tunapeana mbinu. Sasa tunapopeana mbinu, wengine wanaenda wanabinuka. Haya ndio matatizo. Ukipewa mbinu, nenda kapambane. Kubuni sio kubinuka. Tuko pamoja. Wewe tu. Atakuwa. Uleta kana maombi kangine loli mchungaji waona wewe Baba unaweza, kwa neno lako yatosha. Mponye katika jina la Yesu. Yameshaamini. Anajua kajaribu kadogo. Sawa.
Sasa ulunombelagiko hadororo yaani mchungaji abizina bubaguzi unene shikani gali maombi, yani hayakuwa hata maombi yani hata yani akashika tu anasema maneno tena mepesi mepesi tu, anasema ushindwe wewe ni mzima, kwa jina la Yesu pokea. Na kule kwa tu. Jamani, eti kweli mchungaji anaombaga hivyo? Ii, ulitaka tuombe? Yaani mwene pako koti kuifume, yaani mkoti uzungushe kabisa. Ndio sasa nasema ehe, tuna mchungaji, tuna mchungaji. Nikwambie mama Tabu, mama Tabu, tuna mchungaji. Nilienda yani mpaka yani kwanza alivyoshika kichwa tu hivi, nikasikia kama kulikuwa na jiwe mle ndani limenilemea. Alipotoa mkono hivi mpaka kichwa kikawa chepesi. Kumbe alikukamata kwa nguvu kama yale maombi yaliyofanyika hapa na mieleka juu, halafu ndiye anasema nilipoacheni kwa mwepesi. Hebu na wewe na akili basi, ukue basi. Mzee wa kanisa, mimi nikukaribisha hapa. Mambo ni mengi, unajua ukiwa kanisani kuna vituko vingi, alafu nakuta walipo watu wazima, kumbe na watoto wamo watoto wamo, lakini bado watakuwa, maana Biblia inasema na nyinyi watoto yatamanini maziwa sio, ili na nyinyi mpate kukulia nini wokovu. Wewe njoo tu mchungaji, sizikatai na Biblia ni ndo.